Ya leo ni Monday, siku nyingine tena tumerejea tena kwenye chaneli yetu ya We Swahili TV. Mpenzi mtazamaji, kama kwanza ndo unatufuatilia, nikwambie tu umechagua sehemu ambayo ni sahihi. Kwa siku hii ya leo nimekuja na story kubwa sana ambayo inamuhusu nguli wa hapa Tanzania wa muziki Harmonize TZ Jeshi. Watu wanamtambua kwa jina hilo Jeshi. Sasa kuna story kubwa ambayo imeweza kuzua gumzo kuhusiana na Harmonize kwamba anaonekana kama vile hajakata tamaa kwa Hamisa Mobeto. Kama utakumbuka kuna kipindi alikuwa anamtaka na nini, na pia ili jambo halikupendezwa hata na Mange Kimambi, kwa kuwa Mange Kimambi aliweza kumwambia kuwa hivi vitu unavyovifanya sio, Hamisa tayari ana mtu wake, ana mahusiano yake. Kwa hiyo Mange Kimambi ni kama vile hakufurahishwa na Harmonize. Sasa story kubwa leo, Harmonize TZ ameweza kuandika ujumbe kwenye Insta story yake na akaweka emoji ya kwamba kuwa leo atamlewea mtoto, kwamba atamlewea mtoto Hamisa Mobeto. Sasa sijui atamlewea kivipi, na utakumbuka kipindi cha nyuma aliweza kumlewea Kajala na akaweza kufanya vitu vya ajabu kweli, na akaweza kuongea maneno mazito kuhusiana na mambo ya Renji, na akasema kuwa yeye alishawahi kudeti na Paula kabla ya kudeti na Kajala. Sasa hatujui this time ni kitu gani ambacho amekipanga kufanya, kwani ameandika kuwa atamlewea mtoto. So tutegemee kitu kama kile kinaweza kikatokea kwa siku hii ya leo, kwani Harmonize TZ hata utakumbuka kwenye hii wiki kwenye page yake ya Instagram alionekana kuwa akimposti sana Hamisa Mobeto, na hii ikaleta tafsiri kwamba huenda pengine Harmonize TZ anampenda Hamisa Mobeto na anataka awe kama mchepuko wake. Utakumbuka hata kwenye nyimbo yake hii mpya aliweza kumwimbia na kusema kuwa let you to be my side. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini kwenye nyimbo yake ya Side Nigga. Ukienda kuisikiliza utaweza kujua ni kitu gani ambacho ninakimaanisha. So anatamani kuwa hata mchepuko wa Hamisa Mobeto, na utakumbuka last walionekana wakiwa pamoja, videos zilionekana na akamwandikia huko Instagram ku BFF na mambo kama hayo mengi sana ambayo Harmonize TZ aliweza kuyafanya na akatuonyesha kuwa anamtaka Hamisa Mobeto, kwani Hamisa Mobeto sasa hivi yupo kwenye mahusiano mengine kabisa na mpenzi wake, na sasa hivi amerudi nchini Marekani, na this time Harmonize anataka kumlewea, pengine labda atafanya kitu kikubwa sana leo ambacho hatutategemea kwa Harmonize, kwani kipindi kile alifanya kwa Kajala na akaanza kufunguka mambo mazito sana. Na pia this time tusubirie tuone ni kitu gani ambacho Harmonize TZ amekipanga. Wewe kwa mtazamo wako ni upi? Unaweza kaachia message hapo na pia ukasubscribe ili basi uweze kupata taarifa nyingi zaidi ambazo tunakuwa tunazitoa. We Swahili TV ipo kwa ajili yako wewe, na sasa hivi ninakwenda kuishusha ile bendera ya burudani. Jina langu ni Mastermind TZ. Until next time, nitakuja kwa